Ni maafa ya maandamano ya upinzani ya siku tatu ambayo yaliharamishwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome. Hapa ni katika hospitali ya eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya. Michael Ochieng alikuwa katika shughuli zake za kawaida kama mhudumu wa bodaboda wakati alipopigwa risasi ya mguuni, risasi ambayo imemsababishia kilema.
Maskari walikuwa wanafyatua marisasi kila pahali. Sasa nilijaribu kukimbia kukimbia tu hivi, nikasikia baridi ingine kwa mguu yangu. Nikasema, hey, niko na bibi, niko na mtoto, niko na pikipiki ya loan. Nitafanya hizi aje sasa?
Akizungumza na runinga ya K24 kwa njia ya simu, kamanda wa polisi kaunti ya Siaya Michael Muchiri amesema kuwa kuna maafisa 12 majeruhi, maafisa hao wakiuguza majeraha ya kupigwa mawe. Katika kaunti ya Migori, gavana Ochilo Ayacko amethibitisha watu 8 kuuawa katika kipindi hicho hicho cha maandamano. Watu wengine 19 wanaendelea kuuguza majeraha.
We are losing a lot as a nation in terms of clawback on democracy. We need to be able to find a formula, and I say it time and again, to find a formula how people can exercise their liberty, their rights under Article 37 without being killed, without being shot, without being hunted down in a free country like Kenya.
Gavana anatarajia shughuli za kawaida katika kaunti hiyo kuendelea Jumatatu ijayo. Sakina Rashid, runinga ya K24.